Ni muhimu kwanza mtoto kwanza kupata chakula bora kitakachomjenga na afya, afya ya mwili na afya ya akili. Sasa watoto watakaoletwa hapa wenye umri wa miaka 2.5, 3 na kuendelea, hapa kwa jengo hili lilivyo, watatunzwa wapate makuzi ya kimwili, kuitengeneza akili, jitayarishe na masomo ya baadaye, lakini pia afya ya miili yao, kwa sababu bwalo la chakula liko hapa. Zile mila na tamaduni zetu tumezipa mgongo. Sasa utalii si kuharibu mila na tamaduni zetu. Kwa kweli tukitunza mila na tamaduni zetu ndicho kinachomvutia mtalii. Mtalii havutiki katoka kwao, kaacha mtoto wa miaka 13, 14 kasimama anavuta sigara, anakuja hapo Paje Jambiani anamkuta mtoto yule yule miaka 13, 14, uff, na pengine sigara sio ndogo, ile kubwa. Hicho sicho kinachomvutia mtalii. Mtalii anavutika kuja kwenu aone mambo tofauti, aone mambo ya kikwenu, aone wasichana wetu wametoka majumbani, ana dera lake na mtandio wake kaufunga, anatembea, ana hina yake mkononi, ana nini hivyo. Mtalii anavutika kuona hayo. Sasa ule usasa wa kusokota na nywele na kufunga vitambaa vingine kuvining'iniza na kufanyaje, ndugu zangu, tunaharibikiwa.